Asanteni sana. Oya, oda, oda, oda.
Order, order, order.
Order, order.
Kidogo kidogo kidogo, eh.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi nataka kuongelea hii mambo ya reshuffle yenye Ruto amefanya. Yenyewe kuna mahali pengine amefanya vizuri na kuna zingine amefanya vibaya. Kama hii ya kupea Musalia Mudavadi kazi, hapo naye ametusaidia ki side moja, side nyingine pia ametudhulumu. Kwa sababu yeye anasema hivyo. William Samoei Ruto alikuwa ghost nani? Musalia Mudavadi alikuwa ghost worker. Alikuwa hakuwa na kazi yenye alikuwa anafanya. Anaamka asubuhi anaenda kwa ofisi, ofisi hata haina kiti, anakaa hapo mpaka usiku, amenona hapo kama kupe, hakuna kazi ya kufanya, hakuna kitu inafanya akili yake ifanye kazi ili apungue mwili. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sahi at least amepewa kazi. Kwa hivyo tunajua within 3 months Musalia Mudavadi atakuwa amekonda kidogo. Hata William Samoei Ruto wakati alikuwa na campaign alikuwa amenona, lakini wakati aliwin akapewa burden ya Wakenya, si mnaona siku hizi amekonda. Umejua hii kazi pia unatamaniki tu ukiwa nje ya tent. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto umefanya vizuri sana kupea Musalia Mudavadi kazi, at least tutapata venye Musalia Mudavadi atakonda kidogo. Swali ya pili, mambo ya nani, mambo ya si mambo ya Sondu. Huyu Mkikuyu mwenye amefanyiwa reshuffling anaitwa nani? Huyu mwenye Moses Kuria. Moses Kuria wakati alikuwa kwa hiyo ministry yake ya kitambo alikuwa anatuambia tuchimbe kisima tutoe mafuta, kwa sababu alikuwa anajua hiyo ministry ilikuwa inamfavor. Alikuwa anaenda kwa petrol station yoyote, akifika tu hivi akionekana kwa hiyo gari, gari yake inawekwa full tank. Kwa hivyo saa hii tunamwambia hata wewe venye umechenjiwa, wewe pia enda uchimbe kisima utoe mafuta. Kitu ya tatu, mtu mwenye Wakenya wajafurahia ni nani? Huyu bibi ya nani? Bibi ya nani hajapewa kazi? Bibi ya Chebukati. Mimi kama Mkenya nilikuwa naomba William Samoei Ruto, venye Chebukati alikusaidia kuiba kura, ungechukua bibi yake mahali Cherera aliwacha hapo, mahali Cherera aliwacha, ungeweka bibi ya nani hapo, bibi ya Chebukati hapo, ili wakuwe kwa hiyo kiti watu wawili, Chebukati na bwana yake na bibi yake, kwa sababu sahii wa Kenya wanajua vizuri zile kasti yote ya mzee Raila Amolo Odinga ishashika nani? Chebukati. Kwa hivyo Wakenya walikuwa naomba upee bibi ya Chebukati pia hiyo kazi ya Cherera, ili hiyo kazi ikiwafuata iwafuate wote kwa nyumba moja. Kwa sababu gani? Unapata hii Kenya sahii Mzee William Samoei Ruto amechanganyikiwa, anatuambia vitu haziko, anatuambia mambo sijui ya kununua dustbin. Dustbin nitanunua na hata chakula ya kuweka kwa dustbin ndio hakuna. Sasa hii unapata sisi kama Wakenya naambiwa nitupe chakula kwa dustbin, hati kila Mkenya kuwe na dustbin tatu tatu, hati usipokuwa na dustbin unapigwa fine ya 20,000. Dustbin ya 20,000. Mimi nitupe nini kwa dustbin? Kama ugali ndio wadozi wanatupaka kwa dustbin, mimi napiga ugali sahi ya kukula sahi, kesho asubuhi, kesho lunch na kesho jioni. Chakula gani nitatupa kwa dustbin? Hiyo mambo ya dustbin apelekee watu wa Karen mahali anaishi, apelekee mambo watu wa Runda, sisi watu wa Soweto, sisi dustbin yetu ni tumbo yetu. Kwa hivyo ukisema dustbin unatusi tumbo ya watu wa slum. Asanteni sana.